Mwendo nimeumaliza. Msiulize kwa nini nimeanzia video hiyo because sijui rais alikuwa ameenda wapi kutembea. Sema Rhino kutaka kumtambariza. Sema Rhino wewe ilikuwa mbaya, ameshtuka. But huyu jamaa anaogopa kifo. Okay, pia mimi. But hiyo Rhino ingetusaidia hivyo wale hata tungetengeneza sculpture. Hapo kuna ya Tom Mboya tungeunda ya hiyo Rhino. Anyway, one time drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na muombe rais. Mumuombe. Kuna vitu vinamfuata na haelewi. Nawapenda sana.
Ona! Simamisha, simamisha!
Sasa wale
Did you see her?
You were moving. You were moving.
No, it's gone. So it won't come back.
So guys, for those of you who don't know, leo karibu rais aumalize mwendo. Sijui alikuwa ameenda kutembea wapi. Rhino karibu imchote. So tell me why. I made a video about it. And someone comments in the comment section. Ati Joey, Joey, na Kikale inasemwa aje? Tuanze rehearsal. Hadi sai tulikuwa tunapanga state funeral. Mwingine akauliza ati yani hiyo rhino it only had one job. It only had one job. Ati hata tungeipatia Nobel Peace Prize. Ati huyu jamaa amechokesha mpaka wanyama. It can't be that bad. Hey, it can't be that bad. Anyway, one time drain this. Ati Joey na Kikale. One time drain this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account also. Purpose to register as a voter if you haven't. Na muombe rais. Ninawapenda sana.
Ya, na usidhani tu ni wewe umechoka na huyu mtu. Guy, leo karibu auliwe na rhino. Leo karibu auliwe na rhino. Nakwambia alikuwa amesema nduru kama. Enyewe kila kitu imechoka na huyu mtu. Mtu anaenda kulaunch rhino ati rhino inaachiliwa kwa kichaka ikasema wacha nitishe huyu mtu nione kama anakuwa serious. Amesema nduru kama mwanamke. We, hata kama tunasema tuta ni kama hata vitu za kichaka hazitaki story ya tuta. Yaani imemtishia ile mbaya. We guy, it was a life, battle of life and death. Kama ingepita kidogo hivi, ingepita na yeye. Mimi nawaambia usitake juu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Mtu akikuja hapa analipa dola 500 ama dola 1,000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Kwani unafikiri kuja kuona wanyama live ni kazi kidogo? Ama namna gani? Ati alafu mtu tu akuja alale hapa na aondoke hivi hivi. Hiyo haiwezekani.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mobali nanga eh.
Kano ke nakomyewo.
Sasa wale
Did you see her?
I saw you back up very
Come up here.
You were moving. You were moving.
No, it's gone. So it won't come back.
So jambo letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba hapa tayari nimepatiwa taarifa na KWS kwamba kutakuwa na hoteli 5 mpya ambazo zitajengwa mahali hapa. Hizo hoteli 5 mpya itakuwa ni ile hoteli ya high end. Mtu akikuja hapa analipa dola 500 ama dola 1000 kwa siku moja. Mnaelewa hiyo? Hiyo ndio inalipwa. Hata kule Masai Mara hiyo ndio bei ya kulipwa. Nyinyi mnanielewa? Kwani unafikiri kuja kuona wanyama live ni kazi kidogo? Na mmeona ile nimesoma hapa maneno mingi, tumeweka sijui nini, askari 300, tumeweka redio ya kufanya nini, ndege sijui nini. Hiyo kazi yote mnafikiri ama namna gani? Ati alafu mtu tu akuja alale hapa na aondoke hivi hivi. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana jameni? So tumekubaliana na watu wa KWS. Hapa hakutakuwa na hoteli ya kulipa 2000 sijui 3000. Hakuna hoteli kama hiyo hapa. Hiyo hoteli tutaweka kule Voi. Wewe kae Voi huko. Hapa namna gani bwana? Voi huko waende walale huko. Lakini hapa kulala hapa kwa mbuga mahali iko rhinoceros, tumeweka ua, iko maneno mzuri, unalipa vizuri. Kubwa kabisa kama
Sasa wale wako
Did you see her? Mr. President, were you a little concerned? I saw you back up very adroitly.
It was going to come up here.
You were moving. You were moving.
Huyo sasa ameenda. That's now it's a Gone.
No, it's gone. So it won't come back.
Bring the excess.
It won't come back. I don't think it's coming back for more. It could. That was great though.
Tumkaribisha ajihisi kwamba yuko mahala panapostahili. Ni muda wowote kuanzia sasa atakuwa anarejea kwetu mgeni wetu rasmi Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Nitambua uwepo wa maafisa wetu wote wa ngao, mkuu wa kikanda, mkuu wa eneo gatuzi, Madam County Commissioner na maafisa wake wote, na waona wako hapa gangari kuhakikisha kwamba mdosi yako fiti, pamoja na the security committee. Tunashukuru kwa kazi nzuri mnaozidi
Did you know? There are only two northern white rhinos left, called Najin and Fatu, both of which are female, making this subspecies functionally extinct.
Here's an update on the last two northern white rhinos in existence. But first, let's get you up to speed. In 2018, the subspecies was declared functionally extinct after the last male, Sudan, died. Only two females remain, Najin and Fatu, mother and daughter, and they're based at Ol Pejeta Conservancy in Kenya. But sadly, neither female is capable of natural reproduction. So multiple organizations banded together to create northern white rhino embryos through IVF and stem cell technology, something that has never been done before in rhinos. Today, 4 years after starting the project, 29 northern white rhino embryos have been created and cryopreserved, and have also identified two southern white rhino females who would potentially carry the embryos and give birth to northern white rhino calves, meaning there's still hope to bring this incredible species back from extinction. So you know what to do, blow this up for northern white rhinos. Thanks.
Coming home. Yes. Okay. Rebecca, you're somewhere.
Basi makofi rais akikata seng'enge wa basi makofi imekatwa, ikiwa ishara ya kwamba upanuzi sasa uendelee. Ya tatu ikatwe na kisha ya mwisho, ili pia rais mwenyewe aweze kutoka aelekee aone kifaru kikiachiliwa.
Rasta si gangsta na pasha na washa, shikisha tamasha, tavusha mipaka, tandika mikeka, chunga teleza, jaribu eleza, hakuna kucheza na kubembeleza, tuna wajibu wa kutekeleza, ni taratibu kusema kutenda, chakula hula, hula, hula.